Bana, ikiwa leo ndo kilele cha Wasafi Festival ndani ya jiji la Mbeya ambapo wasanii zaidi ya 10 wanapanda jukwaani muda huu na wanaendelea kukiburudisha kwelikweli kijiji cha Mbeya ambacho kimeweza kufurika katika uwanja wa zamani wa Airport. Sasa watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kuna nyomi kubwa sana la mashabiki ambao tayari wamekwisha ujaza uwanja, lakini nyomi hilo linasindikizwa na burudani kubwa kabisa, burudani ya kuvutia, burudani ya kipekee kutoka kwa wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kuna listi ambayo tayari ilikwisha tangazwa na listi hiyo ikiwa inafuatwa vizuri kabisa bila kuharibu taratibu. Wasanii kama kina Babalevo, kuna Mzee wa Bwaxi, lakini vile vile kuna kina Dvoice, kuna kina Shilole, tayari wanaendelea kuburudisha mashabiki ambao wameweza kujitokeza. Lakini leo hii inaonekana itakuwa surprise kubwa sana kwa watu wengi kwa sababu watashuhudia show za pamoja ambazo walizimiss kwa muda mrefu sana. Billnass ni mmoja kati ya watu ambao wanapigiwa chapuo kubwa sana kufanya balaa katika show ya leo, kwa sababu alikosekana katika show zote mbili ambazo zimepita. Hivi sasa itakuwa ni fursa kwake kuweza kushiriki katika show hii ya leo kubwa kabisa. Of course alikuwa kwenye Nandy Festival kwa ajili ya kuweza kumsupport mke wake ambaye ni Nandy katika tamasha lake ambalo tayari limekwisha pita katika mikoa mitatu: Kigoma, Mwanza pamoja na Shinyanga. Sasa awamu hii ni awamu ambayo Billnass atakuwa na hamu kubwa zaidi kuweza kuonyesha umahiri wake akiwa na msanii Jux jukwaani. Tunafahamu hawa watu wawili wana ngoma yao ambayo ni ya Maboss, moja kati ya ngoma kubwa, ngoma ambayo ime create attention kwa mashabiki sana kwelikweli, lakini vile vile ni moja kati ya ngoma ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana kufuatia kupata challenge nyingi za kutosha. Lakini vile vile tutaweza kumshuhudia Jux na Diamond wakiperform Ololufemi kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu toka ngoma hiyo itoke sasa hivi unaenda kama mwezi hivi na hawajawahi kupata bahati ya kuweza kuperform katika jukwaa moja. Pale Ruangwa Jux hakuweza kushiriki, lakini Mtwara tamasha liliweza kuhairishwa. Awamu hii ni awamu ya wanambeya, wanakwenda kushuhudia bonge moja la performance kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na Juma Jux. Lakini vile vile kuna ngoma yao ya Enjoy, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana mwaka jana kipindi inatoka mwezi wa 8, na ngoma hiyo pia inatarajiwa kuwa ni miongoni kati ya ngoma ambayo itafanya vizuri sana kwenye performance ya leo. Sasa watu ni wengi sana ambao wameweza kufurika katika uwanja wa zamani wa Airport, watu hawa wakiwa na mizuka ya kutosha, na ukiwa unatazama picha hizi ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako mtazamaji, utaweza kuona ni kwa jinsi gani mashabiki wa Mbeya walikuwa na kiu kikubwa cha kuweza kupata burudani kubwa kabisa ya muziki hapa Tanzania. Hivyo basi mtazamaji, kwa taarifa nyingi ambazo zinahusu Wasafi Festival, endelea kusalia nasi ZTV, lakini vile vile kama wewe ni mfanyabiashara basi fursa ni moja tu, watafute Sponsored Ads Tanzania ambao wao wanakuwezesha kukupa mbinu bora za kibiashara, lakini vile vile kukusaidia kama akaunti yako ina shida ya ufanyaji wa matangazo, basi unaweza ukawacheki kupitia mtandao wa X, lakini vile vile mtandao wa TikTok pamoja na Instagram kama Sponsored Ads Tanzania. Lakini vile vile kwenye screen yako hapo chini kuna namba ambazo zinapita hapo, hivyo ni vyema zaidi ukaweza kuwacheki moja kwa moja ili kuweza kupata msaada zaidi wa kimtandao. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.